حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. الحمد لله بهذه الأيام، الحمد لله على كل حال، الحمد لله بنعمة الإسلام. وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، أحبتي في الله، أوصيكم أولا بتقوى الله أيها المسلمون الكرام. يقول الله تبارك وتعالى، أقول بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. صدق الله العلي العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: البر حسن الخلق والإثم ما حاك في نفسك وكرهت أن يطلع عليه الناس. صدق المصطفى صلى الله عليه وسلم. Ndugu zangu, awali yote, sababa na siku yetu hii ya leo, niwahusie kama vile ninavyojihusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukweli wa kumcha. Ndugu zanguni, tumcheni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini vile vile hatuna budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye mimi nanyi kutufanya sisi ni Waislamu. Kadhalika akatupa neema hii ya dini ya Kiislamu. Hili lazima tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini vile vile hapana budi kupeleka rehma na amani kwa kipenzi wa umma Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye aliupokea Uislamu naye akaufundisha mpaka anaondoka, anasema taraktuha ala mahajjati albayda, kwamba nimeuacha Uislamu sehemu nyeupe, lailuha kanahariha, mchana ni kama usiku na usiku ni kama mchana. Kwa hili tusemeni alhamdulillahi rabbil alamina, kupata kiongozi ambaye ameuweka Uislamu na ulimwengu katika hali ambayo ni ya utulivu. Lakini vile vile ndugu zangu katika imani, leo katika mazungumzo yetu mafupi, Allah Subhanahu wa Ta'ala kwanza kabisa anatuambia wataawanu ala albirri wattaqwa, kwamba saidianeni katika kufanya wema na uchamungu. Saidianeni, peani taarifa juu ya kufanya wema, kitu ambacho hivi sasa katika dunia tuliyokuwa nayo wema umeondoka. Wema umeondoka katika jamii, wema umeondoka katika maeneo mbalimbali, makazini, maofisini, wema haupo. Mashuleni wema haupo, majumbani kadhalika wema haupo. Allah Subhanahu wa Ta'ala anaturejesha katika wema, anatuambia wataawanu ala albirri, saidianeni katika wema. Kwanza tuwe wema, kwanza tujue wema. Angalia maswahaba walikuwa wema sana, Walikuwa wema kweli kweli, hawezi kushinda swahaba mwenzake na njaa. Walifika hapo wenzetu walikuwa wanatendana wema kweli kweli, na sisi ndio kigizo chetu chema. Hivi sasa wema haupo. Tunatakiwa, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia tusaidiane katika kujua wema. Angalia wema. Ndio maana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam akatuambia albirru husnul khuluqi, wema ni tabia nzuri. Wema ni tabia nzuri. Wema ni tabia njema. Wema kila mtu anaukimbilia. Ukiwa mwema watu watakukimbilia, ukiwa mbaya watu watakukimbia. Haya ni mafundisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, ukisoma hadithi ya Mtume Muhammad ambaye hadithi hii imepokewa An-Nawas ibn Saman, huyu bwana mkubwa anapokea hadithi ambayo Mtume Muhammad anasema albirru husnul khuluq, kwamba wema ndio tabia njema, wal ithmu ma haka fi nafsik, na madhambi ni lile jambo linalotia shaka katika nafsi yako. Lolote ukiona jambo lina shaka na wewe, jua hili ni jambo la dhambi. Iweke simu hapa ya mtu alafu uione hivi, unataka kuipita, roho inakwambia chukua, si ndio? Ichukua hiyo, alafu inaanza kushindana, nasema hii sio yangu. Hakuoni. Unazingazinga namna gani ya kuichukua, lakini ikiwa ni simu yako huwezi kuuliza wala hupati mashaka katika kuichukua. Waislamu, katika masiku ambayo yamepoteza wema ni hizi nyakati tulizokuwa nazo. Nyakati hizi zimepoteza wema. Mfanyie Muislamu mwenzio wema. Hata hapo ulipokaa, ukianza kuona mwenzio anatafuta nafasi ya kukaa, alafu wewe bado haumpi nafasi, basi tayari unajiingiza katika jambo ambalo si wema. Wema ni tabia nzuri, na tabia nzuri siku zote ndizo alizokuwa nazo Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ukisoma mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, asilimia mia kwa tabia zake alizokuwa nazo, huwezi kupata mashaka, huwezi kupata mashaka. Allah sasa anatutaka tusaidianane katika wema. Lakini ukisoma hadithi hii mbele, hadithi iliyopokewa na Wabisat ibn Ma'bad anasema siku moja bwana mkubwa huyu alimwendea Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Alipofika kwa Mtume, Mtume akamuuliza, jita tasal anil bir? Amekwenda hakumwambia anaenda kuuliza nini. Narudia tena ili tuelewane hapo. Ameenda Wabisat ibn Ma'bad kwa Mtume, anafika kwa Mtume, Mtume anamuuliza jita tasal anil bir, umekuja kuulizia habari ya wema? Maana yake kamnasa katika jambo alilokuwa kwenye moyo wake, anakuja kuulizia wema. Anafika kwa Mtume, Mtume anamwambia umekuja kuulizia wema? Wabiso akasema ndiyo ya Rasulullah, nimekuja kuulizia wema. Ndio Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anasema, kabla hajamjibu akamwambia istafti qalbak. Subhanallah. Kwanza wewe Wabisa ibn Ma'bad, istafti qalbaka, utake fatwa moyo wako, unaweza kuubeba wema? Utake fatwa moyo wako kwanza, uulize moyo wako uko tayari katika hilo.
Wabisa, Mtume Muhammad akamwambia albirru matma'annat ilayhi nafs, wema ni ile sehemu ambayo nafsi yako inatulizana. Wema ni pale ambapo nafsi inatulia, hapo ndio wema. Angalia, tunatoa mfano tulivyokaa msikitini hapa, hakuna mtu mwenye mashaka na eneo letu hili la msikiti, hata mmoja. Huna pressure, huna wasiwasi. Matmaannat ilayhi nafsak, nafsi yako imetulizana eneo hili. Kwa kuwa gani? Kwa nini unatulizana? Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alishasema, wa anna almasajida lillah fala tad'u ma'a Allahi ahada. Hilo limekufanya utulie. Kisha Mtume akuishia hapo, akamwambia tena watumaanna ilayhi alqalb. Wema ni sehemu ambayo moyo wako unatulia. Muislamu, ukiwa kazini moyo wako jitizame, unatulizana. Muislamu, jitizame ukiwa barabarani, moyo wako unatulia. Hiyo sehemu moyo wako unatulia au una mashaka nayo? Ukiona una mashaka nayo, msikilize Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Mtume anasema wal ithmu mahaka fi nafs, madhambi ni ile sehemu nafsi yako inashaka. Ndio kule Allah subhanahu wa ta'ala alipotuambia wala taawanu ala al-ithmi wal udwan, msisaidiane katika madhambi na uadui, msisaidiane huko, saidianeni kwenye wema, saidianeni kwenye kutenda mema. Wema waliopita walishikamana na majambo haya, maswahaba, tabiina, tabi'i tabi'in walishikamana na wema. Wema waliopita ukiwasoma walivyokuwa, walivyoshikamana na dini, walivyoshikamana wao kwa wao, huwezi kuona kuna tofauti. Watukufu wa Islam, lakini Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam akatuambia hili jambo la nafsi ambayo inazingazinga, akasema wataraddada fi sadri, madhambi ni pale nafsi yako inapokuwa haina amani. Nafsi inakuwa haina amani, saa yote unaona kama kuna mtu anakuona. Hiyo ni nafsi, hiyo ni dhambi. Hapo ni sehemu ya dhambi. Ondoka, usiendelee kubaki. Wa in aftaka nasu, eneo hilo hata kama watu watakwambia, wa aftauka, na wewe ukajiambia wewe mwenyewe, bwana, hapa nilipokaa kweli nimekaa mkao sio mzuri. Yaani watu wakikwambia sehemu yenyewe sio, wewe unaikubali, na wewe nafsi yako inakwambia hapa sio sehemu nzuri. Hayo ni sehemu ya madhambi. Watukufu wa Islam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoleta maneno haya katika umma huu, maana yake sisi tuishi vizuri, tusiwe na mashaka na maisha yetu, tusiwe na mashaka sisi kwa sisi. Leo angalia maisha yetu yalivyo, hebu tuyalete katika maisha yetu ya Dar es Salaam. Ukiyaleta maisha yetu ya Dar es Salaam, hakuna wema. Ukikatiza mtaani mashaka, ukipaki gari mashaka, ukienda sokoni unanunua kitu mashaka. Hakuna amani ya ile nafsi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuelekeza kwayo. Anatutaka tufanye wema, hata tukiuziana shekhe, tukiuziana vitu basi tuuziane kwenye wema. Tunaelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani, tusikomoane kwenye biashara hizo, tutakuwa hatujafanya wema. Tutaingia ndani ya Ramadhani kesho kutwa tu hapo. Basi unaweza kukuta Muislamu anamkomoa Muislamu kwa sababu eti anadai vitu vimepanda bei, kumbe anahitaji apate faida iliyokuwa juu. Shekhe, Uislamu hauko hivyo. Huo sio wema unaofanyika, huo sio wema unaoendelea. Lazima tufike pahala tupaze sauti, tumrudie Allah Subhanahu wa Ta'ala na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Mtukufu Muislamu, kuna wema ambayo ni khas na kuna wema mutlaq. Upo wema mutlaq ambao unamfanyia mtu yoyote, tunafanyiana mimi na wewe, biashara zetu, hii ni mutlaq kwa watu wote. Lakini kuna wema khas kwa wazazi wawili, birrul walidain, fanyeni wema kwa wazazi wawili. Inawezekana mashaka unayoyapata wewe una wema na wazazi wako, huishi vizuri na familia yako, huishi vizuri na watu ambao tayari hata kama hawapo hapa, wako kijijini, lakini hauko vizuri pamoja nao. Mtukufu Muislamu, fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa ta'awanu 'alal birri wattaqwa wa la ta'awanu 'alal ithmi wal 'udwan. Barakallahu li wa lakum wal Qur'anal 'azim wa nafa'ana wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina. Ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadri wa miqdaril azim. Alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal arda, alladhi khalaqa as-samawati wal arda minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Ndugu zangu katika imani, usikum wa nafsi bitaqwallahi ayuha almuslimuna alkiram. Kwa kumalizia ndugu zangu, kama navyojihusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukweli wa kumcha. Ndugu zanguni, ucha Mungu peke yake ndio utatukutanisha na Mwenyezi Mungu salama na amani. Ni ucha Mungu peke yake. Na tukikutana siku hiyo, kama utakutana na Allah wewe ni mcha Mungu, wewe umefaulu. Umefaulu. Tumuombe Mwenyezi Mungu tukutane naye katika hali ya kuwa sisi ni wacha Mungu. Kwa kumalizia, Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema katika maneno yake matukufu, waman yabtaghi ghaira alislami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Ndugu zangu, yeyote yule anayechagua mfumo wa kuendesha maisha yake ukawa kinyume na mfumo anaotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, falan yuqbala minhu, hatokubaliwa hapa duniani, hukubaliwi na akhera hutokubaliwa, utakuwa katika watu waliopata hasara. Mfumo ambao tunatakiwa tuishi ni mfumo wetu wa Uislamu. Uislamu ndio unatutaka tuwe watu wema. Uislamu unatufundisha tuwe watu wazuri. Uislamu unatuelekeza tuweze kusaidianana. Kama sio Uislamu hakuna jambo hilo. Niwaombe Waislamu kwa kupitia mimbari hii ya Kichangani, kila mmoja ajitizame, ajikague, aweze kuishi katika wema na aweze kumsaidia mwenzake katika wema, ili tuweze kufika, kwa sababu ndiyo mfumo sahihi anaoutaka Allah Subhanahu wa Ta'ala na Mtume Muhammadin. Ukimtizama Mtume na maswahaba wake walikuwa wema sana. Tizama tu Mtume wakati anasafiri na Abu Bakari, safari yake ya Maka Madina, mwangalie wema aliokuwa nao Abu Bakari kwa mtume wake.
Mtizame Mtume Muhammad alivyokuwa na wema kwa Abubakari. Abubakari anafika pahala, anakwenda mbele, anarudi nyuma, anazunguka kulia. Mtume anamuuliza Abubakari, vipi, mbona unahangaika? Akamwambia, naona kama nikisimama huku naona kama maadui wanakuja upande wa pili, nikikaa mbele naona kama maadui wanakuja upande wa nyuma. Kwa hiyo nahangaika ya Rasulullah, huu wote ni wema kwa ajili yako na kulinda mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hadi mtume akamwambia, we kaa kokote unakotaka, mimi ukikaa mbele nyuma mimi naona, usihangaike katika hilo, mimi na wewe. Kwa viongozi wetu hilo tunaliwezaje? Mimi na wewe kwa viongozi wetu hilo tunalifanyaje? Uweze kumlinda kiongozi ambaye kiongozi wako wa dini, namna gani unaweza ukajitwini uweze kwenda naye? Haya ndio maisha ambayo tunatakiwa tuishi, watukufu wa Islam. Tukirudi katika nafasi aliyotuacha Mtume Muhammadin, tutafanikiwa duniani na akhera. Tutafanikiwa duniani na akhera, hatutopata hasara. Lakini tukiishi kinyume na alivyotaka Mtume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tutapata hasara duniani, lakini mwisho wa siku kesho akhera ni balaa. Na ni bora upate hasara duniani, lakini akhera ukaenda ukafanikiwa, bora kabisa. Lakini alipata kusema Mtume Muhammadin, khairukum man akhadha hadha wa hadha, mbora wenu ni yule aliyoichukua dunia na akaichukua na akhera. Yani alishughulika kwa ajili ya dunia, akamtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akatambua viongozi wake wa dini, kisha akaigeukia akhera, akajua thamani ya Mwenyezi Mungu kwake, akajua thamani ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kwake, kisha akajua thamani ya kiongozi wake wa dini. Sababu kiongozi wa dini anakupeleka akhera, ukakutana na Mola wako vizuri. Ndio kazi ya kiongozi wa dini, na ni kazi kubwa, kazi nzito ya kumwelekeza mtu jambo ambalo kwake mazoea hayamo, ana mazoea yake. Baada ya kusema hayo, tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie maisha yetu, tuhitimishe maisha yenye ubora, maisha yenye amani, maisha yenye janna, maisha ambayo tutakutana na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kunu ibadallahi muslimina haqqan watamassaku bitalimi dini lislami wa adabe, qaddimu al-amala salihat qabla al-mamat wa akthiru min al-istighfar was-salatu was-salamu ala rasulillah haythu qala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا ومولانا محمد إمام الحرمين وصاحب الحجرتين وعلى آل محمد. فيا أيها الراجون منه شفاعة صلوا عليه وسلموا تسليما. صاحب التقوى والتوفيق أمير المؤمنين وإمام المتقين والأصدقين سيدنا أبي بكر الصديق وأمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب وأمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان وأمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب وارض بقية أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ونكس.